Habari mwanamichezo, habari mwana Football Planet. Jina langu naitwa Disky. Nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe kama bado haujasubscribe channel hii hapa, pamoja na kuwasha alama kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili kusudi uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Wiki hili hapa kumekuwa na matukio mengi sana kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri huko viwanjani, lakini story ambazo zimemake headline kubwa kwenye vyanzo mbalimbali vya habari ni miongoni mwa matukio ama tukio la klabu ya Simba Sports Club kuweza kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Abderrahim Benchikha ambaye wamefikia makubaliano na klabu ya Simba kuvunja mkataba. Lakini pia si hivyo tu, Simba wakamteua ama kumtambulisha Juma Mgunda ambaye amewahi kuwa kocha pia kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club kabla ya ujio wa Abderrahim Benchikha, na Simba tena wameweza kumteua kwa mara nyingine na kumfanya kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ambaye ataiongoza klabu ya Simba Sports Club kwa sasa akisaidia na Selemani Matola. Lakini kwa tetesi za usajili pia kunayo mengi sana ambayo tutakuangazia kupitia katika channel ya kupendwa. Kitu pekee cha kukumbusha ni kwamba bonyeza neno subscribe kama bado haujasubscribe channel hii hapa, pamoja na kuwasha alama kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili kusudi uwe wa kwanza kupokea taarifa zetu za kimichezo pindi tu tutakapokuwa tunaziweka kwenye channel yetu. Leo tunaenda kutizama mchezo ambao unawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Namungo majira ya saa 12 kamili za jioni. Siku hii ya leo kuna huu mchezo mkubwa kwelikweli ambao naamini kwamba je, Simba Sports Club ataenda kutoka na alama tatu muhimu katika mchezo wa siku hii ya leo. Kumbuka kwamba ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ni NBC Premier League, ambapo Simba Sports Club anashika nafasi ya tatu mpaka sasa hivi huku akiwa ametanguliwa na Azam FC na kileleni ikiwa Young Africans mtani huwa jadi huyu wa Simba Sports Club. Kumbuka pia Simba Sports Club wametoka kutoa ubingwa wa kombe la muungano kule visiwani Zanzibar na wamerejea jijini Dar es Salaam. Hatimaye sasa hivi wako Rwanga kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa siku hii ya leo ambao unawakutanisha na Namungo FC majira ya saa 12 za jioni. Tunaenda kuangazia utakuwa ni mchezo wa aina gani siku hii ya leo. Je, Simba atatoka na alama tatu muhimu katika mchezo wa siku hii ya leo chini ya usimamizi wa Juma Mgunda ambaye pia amewahi kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo kabla ya ujio wa Abderrahim Benchikha ambaye amevunja mkataba na Simba. Tunaenda kutizama mchezo huu utakuwa ni mchezo wa namna gani siku hii ya leo. Dondosha maoni yako hapo chini ya video hii, dondosha komenti yako hapo chini, lakini usisahau pia kutuambia kwamba unatufuatilia ukiwa maeneo gani. Mchezo wa siku hii ya leo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC utakuwa vipi? Je, Simba ana uwezekano mkubwa wa kuondoka na alama tatu muhimu kunako mchezo wa siku hii ya leo na kuongeza nafasi ya kusogea karibu hata nafasi ya pili akitoka mpinzani wake ama mtani wake wa jadi Young Africans ambaye anashika nafasi ya kwanza kwa sasa kuna msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2023/24. Dondosha maoni yako hapo chini ya video hii hapa, nasi tutapita na, lakini kubwa zaidi pia usisahau kutuambia kwamba unatufuatilia ukiwa maeneo gani. Na hii ni Football Planet. Jina langu naitwa Disky. Unakitazamaje kikosi cha Simba Sports Club siku hii leo chini ya usimamizi wa kocha Juma Mgunda ambaye anasaidiana na Selemani Matola? Unaiona vipi Simba Sports Club ya sasa, ama Simba Sports Club itakuwaje? Na vipi kuhusiana na matumaini pia ya mbio za ubingwa na hata au kumaliza msimu wakishika nafasi ya pili? Je, itawezekana kumpiku Azam FC ambaye yuko mbele akitanguliwa na Young Africans ambaye ni kinara anaongoza ligi kwa sasa? Yote tutapita nayo hapo chini ya video hii. Dondosha komenti yako hapo chini, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu za kimichezo ni kweli na uhakika kwa muda na wakati ambao unakuwa ni sahihi sana. Jina langu naitwa Diskana, hii ni Football Planet, na uwe na wakati mwema. Bye bye.